Sikujali sana nilichokifanya, nikaamua kuelekezea bunduki kule kule, lakini muda huo naongea au muda huo ambao mimi nafanya shughuli hiyo, bado nina msumari hapa kwenye huu mdomo wangu, bado nina makovu kama hayo, damu zinanimwagika kwa wingi, lakini nilishajitolea kwamba mimi leo nakufa, nilishajikabidhi kwa Mungu. Lakini ni ujasiri uliyenitokea kwenda kuburuza ile bunduki kuja nayo pale, na kitendo cha kumwelekezea yule bunduki kwamba lazima nimpige. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, wakati ule bwana anaendelea kuja na tochi yake ambayo imefungwa katika paji lake la uso, anakuja upande wangu, huko ndani sijajua kwamba kitu gani ambao alichokiangusha, na ile jengo lilikopo lina vioo ambavyo kuna vioo vilivyokuwa nani vimepangana hivi, waga kuna kidude ambacho ukishusha hivi vioo vyote vinafunguka. Yule bwana baada ya kuangushwa kitu ndani mule, akaenda kwenye vile vioo akafungua hivi. Wakati anafungua hivi, na mimi nikapata nafasi ya kuifungua ile bunduki kuona kwamba je, risasi yule bwana ameweka kweli. Baada ya kufungua bunduki ile nikakuta risasi imo. Baada ya kuikuta nikarudishia, lakini wakati narudishia ile komeo ya bunduki, kwa sababu bunduki ambayo tulikuwa tukitumia ni nani, muundo huu wa gobole. Wakati nairudisha ile ina kelele. Yule bwana baada ya kusikia kwamba mlio ile komeo ya bunduki, haraka sana wakati anaamka ili na yeye anishambulie, mimi nikafyatua ile bunduki. Baada ya kufyatua, nikamchukua filimbi yangu ambayo ilikuwa shingoni, nikaanza kupuliza filimbi. Nimepuliza filimbi, nimepuliza filimbi, baadaye fahamu mimi zikapotea. Baada ya fahamu kupotea, nikaja kuja kushtuka, nimejikuta tu niko hospitali, lakini nimezungukwa na watu wengi. Lakini pia nimejikuta yani ni mtu ambaye nimevuliwa nguo, kwamba nimefungwa mabandeji mengi tu. Kiukweli kwamba hata hili kovu ambalo nilikopo nalo katika kiuno changu kwa muda huo lilipotokea, sijajua kwamba lilitokea kwa muda gani, lakini makovu yote nina kumbukumbu nayo kama hili la mdomoni na hizi la miguuni pamoja na panga lilokatwa. Lakini na lingine ambalo nilikuja kukutwa na hospitali kwamba nimefungwa bandage pia la kiunoni, sikuweza kulijua. Baadaye nikashangaa watu wanasema amezinduka, amezinduka. Pale nako hospitali nikaanza kupata wenge, kwa sababu ile kumbukumbu ya kwamba kilitokea nini mimi nilikuwa sina. Nikaendelea kusubiri wakati wanasema kwamba amezinduka, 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 amezinduka. Mimi nikachukuliwa na kile kitanda kikiwa kina matairi, nikapelekwa mahala, nikaanza kuulizwa, nakumbuka kilichotokea jana? Mimi nikamwambia sikumbuki. Wakaendelea kunihoji, unakumbuka kilichotokea jana? Nikamwambia mimi sikumbuki. Kwa muda huo huo sijajua kilichofanyika. Kuna kidubwana kile, yani sidhani kwamba kipo kama iPhone, hizi phone ambazo watu wanaweka masikioni, lakini kile kitu kilikuwa ni kikubwa. Baadaye sijui, yani kama nimepata kama nani, kama nimepigwa shoti ya kichwa vile. Nikaanza kuliona tukio zima lililotokea usiku. Baada ya kuona mimi sasa mule mote limofungwa bandage kwa kuna yani sehemu zote zile zikawa zinatoa damu. Kwa uoga na damu hivyo kopo nakimbia na moyo hivyo kopo naenda kasi. Nikaambiwa kwamba nisiwe na wasiwasi. Lakini pia wakaniuliza kitu kingine ambacho kilinishangaza pia kwa muda ule. Akanambia, Waziri Omari, katika lindo ambalo ulikuwa unafanya kumekutwa maiti tatu, wewe peke yako ulikuwa mzima, unakumbuka kilichotokea? Sasa kwa muda ule ule kujibu kwamba maiti zilikuwepo tatu au kukutwa wenzangu au kukutwa kwamba watu wamekufa watatu, mimi pia bado kikaniendelea kunipa wasiwasi, kwa sababu sikuweza kujua hizo maiti tatu nani na nani, wakina nani. Nikamwambia sikumbuki, lakini nikaanza pale pale na kulia, kwa sababu kuna vitu ambavyo nikawa navifikiria, kwa sababu nilianza kuona yule mwenzangu alivyokanyagwa shingoni, nikawa nakumbuka kilichotokea usiku. Alikanyagwa, nilimuona alilala kifudifudi, nilimuona yuko hivi. Kwa baada ya kuambiwa kwamba kuna maiti tatu, nikagundua kwamba ina maana hata yule mwenzake mwingine ambaye alizunguka kule na yeye itakuwa amekufa. Huyu watatu ikawa sijamkumbuka pia ni nani. Mimi nikaanza kulia. Baada ya kulia nikaambiwa kwamba kulia kwangu si suluhisho, kwa sababu tunachotaka kujua kwamba kitu gani ambacho kimefanyika mpaka wewe uwe mzima Alafu kuwe na nani watu watatu wote wafe pale. Na kama kuna chochote ambacho unachokikumbuka zungumza. Basi mimi pale pale kitandani nikaanza kuongea, wao wakaniletea kitu kama mic, sijui kama ni yani kwamba wana ili sauti kidogo wao waisikie, kwa sababu nilikopo sina sauti kwa mdomo, kwa sababu huu mdomo ulikopo hautamaniki hata uongeaji, sababu mdomo huu asubuhi ulijaa hivi, mdomo ulivimba sana. Wakaniwekea kitu ambacho mimi nikaanza kueleza taratibu, bwana, sisi kweli tulikuwa tunalinda, lakini kwa muda huo nikawaambia kwamba mpaka ule muda ambao mimi ni waliniomba wenzangu wanaenda kupumzika, pia nikawaeleza wote na mpaka wanarudi na kilichokuja kutokea, na mpaka pale kuambia kwamba niliburuzika kwenda kuchukua bunduki, na nikawaeleza mpaka nilipofyatua ile bunduki na sijajua kwamba nilimlenga au vipi, ndo nikachukua filimbi pale, ndio likoishia kuwaeleza, na wale mabwana wakaangaliana wakasema kwamba kama kuna uwezekano wale marehemu wawili ambao wanaonekana kwamba wana uniform za huyu lindo lake wanahitajika waende wakafanyiwa operation kwa sababu risasi hizo hazijatoka. Basi pale ukawa nimeona kuna mvutano, kuna wanaosema kwamba mimi pia nahusika katika jambo hilo, lakini kuna wengine wanasema kwamba mimi sihusiki, huenda ni ushujaa, huenda ni hivi. Nikasikia sauti ya mkubwa mmoja, namkumbuka, nafikiri kwamba yuko hapa hapa kituo, yani kituoni kwetu hapa Morogoro, namkumbuka. Yule bwana akazungumza kwamba kama kuna uwezekano basi waende wakafanyia operation. Wale wakaondoka, mimi nikaambiwa kwamba nisiwe na wasiwasi. Wale walikuwa wakinitetea, nimeambiwa kwamba nisiwe na wasiwasi, lakini siku hiyo ilikuwa na watu wengi sana, na sikupelekwa pale nilipozinduka hapakuwa hospitali kwamba hospitali, bali nilikuwa ni kituo, nafikiri kwamba kituo cha polisi watu wanapafahamu pale, baada ya hospitali kubwa kwa chini kule kituoni kule ndiko nilikokuwa nimepelekwa, na ndiko niko zinduka na kile kitanda changu ambacho kina matairi, ndio kule kule. Tumesubiri kwa muda mrefu, baadaye akaja askari ambao kavaa gloves nyeupe, sijui kama ni daktari, lakini huku pia ni askari. Akaja, ila amekuja na bahasha, lakini walipokuja hakuzungumza kama walivyokuwa wakinihoji, bali alikuja pale akamnong'oneza mkubwa. Alipomnong'oneza mkubwa, yule mkubwa aliponong'onezwa akashika mdomo hivi. Basi kile kitendo cha kushika hivi mdomo wakanishtua mimi pale pale, pia na mimi fahamu zikapotea baada ya mshtuko wa kuona kwamba wamenong'oneza, wakati mwanzoni nilishaambiwa kwamba haiwezekani mimi niwe mzima, wenzangu wote wafe. Mimi nikapoteza. Baada ya kupoteza tena baadaye nakuja kuja kushtuka, cha kushangaza nimekuta upande wa huku kuna hela nyingi, huku nako kuna hela nyingi sana nimejaziwa. Lakini kila nikigeuka hivi nakuta mahela kibao yamejaa huku. Huku nako nikiangalia hela kibao. Walipokuja kuona kwamba nimeamka ile na naangalia huku na huku, wale wakaja wakanambia bwana, nisiwe na wasiwasi na nahitajika sasa hivi niende nikaangaliwe kama, maana nilitibiwa kidogo kidogo kuzuiwa damu nilivyoambiwa, kwa sababu walikuwa wanahisi kama mimi ni jambazi. Lakini baadaye hapo wakanambia kwamba nahitajika nipelekwe Muhimbili. Sijakaa kidogo, kumbe tayari walishafanya masuala ya Muhimbili. Sijakaa kidogo, nashangaa gari lile ambalo lenye kingola lile ambulance imekuja, nikapakiwa pale. Baada ya kupakiwa gari ikakimbia, nikaenda Muhimbili. Kufika kule yakachanwa yale ambayo niliochanwa, nikaambiwa kwamba nahitajika nisafishe katika mguu wangu hapo niko tobolewa, maana nilipasuka miguu yote miwili wametoboa.